Dakika hizi bila kuongea sasa, anza kuandaa moyo wako, kwa sababu tunaenda kuingia kwenye shughuli sasa. Hapa sio maneno, tunalitia neno kwenye utendaji na matokeo utayaona leo leo, na wengine mtaona huko mambo yenu yanavyofunguka. Katika jina la Yesu, kila mbweha wa mauti, kila mbweha wa ajali, nikawa nimetazama naona roho ya ajali imeachiliwa tena, ajali ikawa mbaya sana, lakini haikufanikiwa, kwa sababu kuna vitu kabla havijawa huwa vinaanza kwanza kwenye soft kule, halafu wengine tunapashwa habari. Jiandae sasa, kila mbweha, kila mchawi, kila pepo. Na Yesu alikuwa anafanya kazi hiyo hiyo. Katika kitabu cha Luka anasema maneno haya, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa. Kila aliyechezea familia yako, kila anayechezea maisha yako, mimi sina huruma naye hata kidogo. Aliyekushikilia usifanikiwe, simhurumii. Aliyekushikilia usizae, sina huruma naye. Ndo maisha yangu hayo. Aliyeshikilia usiwe na hela, simhurumii. Kwenye Injili zinahitajika kwenye familia, zinahitajika watoto wasome, zinahitajika kufanya mambo mengi, hazitakii kwenda hospitali. Yeyote awe mweusi, awe mweupe, awe mdogo, awe mkubwa, aliyeshikilia vitu vyako, leo kuna kazi. Wengine wameshikiliwa matumbo, yaani tumbo, jamani, tumbo, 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 kumbe kuna mtu amekushikilia. Tuma upepo usiozuilika kwenye network yote ya kiroho. Katika jina la Yesu. Taka watu kadhaa leo wakaachiliwe na mbweha, na hizo mbweha leo nazikamata. Kila mbweha, kila uchawi, kila jini, kila mzimu. Pengine imekamatwa hata huduma yako, huwezi kuomba, kumbe umeshikwa. Jamani, mimi nilikuwa mwombaji, siku hizi nashindwa, umekamatwa. Sasa leo msaada wako upo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, kila aliyekamatwa leo ataona uhuru wake, na waliokamata lazima wakamatwe, waliokufunga lazima wafungwe, wanaozuia usifanikiwe leo ndio nashughulika nao. Na upako uko hapa sasa hivi una move around. Katika jina la Yesu.
La Yesu, wakati umefika wa kukamata mbweha. Tena ni wadogo wadogo sana, wanaokusumbua ni wadogo wadogo, ni wadogo wadogo, ni wadogo wadogo hao, lakini wanasumbua sana kwako. Haya, popote mlipo, kila ulipo mbweha, iwe ugonjwa, kwa jina la Yesu kamatwa. Na jeshi la malaika wako tayari sasa kufanyia kazi hichi ninachosema, iwe hapa, iwe nyumbani, iwe njiani, wanakamatwa sasa hivi wachawi, wanakamatwa majini, wanakamatwa sasa hivi, wanakamatwa. Na kama umekuja nao, wanakamatwa, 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 wanakamatwa kwa jina la Yesu. Na wakamata mbweha wote, na wakamata majini wote, na wakamata wachawi wote, na kamata mizimu yote, na kamata magonjwa yote, na kamata uchawi wote, na kamata na bana pumzi yao sasa. Hewa yote inabadilika, hewa yote inabadilika, hewa yote inabadilika. Hewa, upepo unabadilika, upepo unabadilika. Waliokutesa, wanaojigeuza matatizo ndani yako, wanaojigeuza shida nyumbani kwako, wanaojigeuza uvimbe ndani yako, wanaojigeuza madeni ndani yako, wanaojigeuza magonjwa ndani yako, wanaojigeuza ndoto mbaya, kwa jina la Yesu na wakamata sahihi. Hakuna mahali watatoroka, hakuna mahali pa kutorokea, hakuna mahali pa kutorokea, hakuna mahali pa kutorokea kwa jina la Yesu. Mbweha umeshikwa, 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 umeshikwa. Ewe mchawi umekamatwa, ewe jini umekamatwa. Hapo ulipo sasa ni chini ya ulinzi kwa jina la Yesu, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi. Uliyejigeuza tatizo lolote kwenye maisha ya mtu, uliyejigeuza changamoto fulani, uliyejigeuza ugonjwa, uliyejigeuza shida yoyote, na kukamata hapo sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unayesababisha biashara ziyumbe, unayesababisha watu wasitulie kwenye ndoa zao, unayesababisha watu wasiwe na hela, unayesababisha magonjwa, unayeharibu, shikwa sahihi. Hakuna mahali pa kwenda leo, ni kukamatwa, umekamatwa, ni kukamatwa, ni kukamatwa, ni kukamatwa, ni kukamatwa, ni kukamatwa, ni kukamatwa, ni kukamatwa. Unayetembea tumboni, unayetembea mgongoni, unayetembea ndani ya nyumba, unayetembea kwenye mwili, unayefuatilia kwenye ndoto, na kukamata sahihi, shikwa hapo ulipo. Nakamata mpaka chini ya maji, nakamata chini ya maji, nakamata chini ya maji, nakamata mbweha na wakamata, wachawi na wakamata, mizimu na ikamata, majini na yakamata, huko kwa jina la Yesu Kristo. Kuna waka moto usio wa kawaida. Sasa hivi dakika 5 hizi, waliokaa kwenye mwili wako, waliokaa kando yako, wanaokuzuia kuomba, wanaoweka uzito, Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kila mbweha, kila mbweha, kila mbweha, kila mbweha aliyekamata maisha yako, kila mbweha aliyefanya vitu visiende, kila kabla hujasimama mpaka nyumbani, mpaka nyumbani, mpaka nyumbani, wanakamata wote waliokuwa na kusumbua, kila waliokuwa na kukimbiza, kila wanaokufuatilia, wanaotaka kukuua, wanaotaka kukuchukua, wanaotaka ufe, wanaotaka usifanikiwe. Ruhusu sasa, naitisha operation ya sasa. Wewe chini umeketi hapa katika ulimwengu wa roho una naruhusu mlipuko. Nataka watu wangu maisha inuke, nataka watu wangu. Kuna mambo yanatokea hapa. Naruhusu Roho Mtakatifu aachilie power against power. Out of the spirits, you are arrested. You are arrested. Umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa.